Tengeneza picha kubwa ndani yako. Tengeneza picha kubwa ndani yako. Nimesemaje kanisa? Alo, sijawasikia, nisikie kwa sauti kubwa. Tengeneza picha kubwa ndani yako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tunakutukuza kwa ajili ya shuhuda, tunakutukuza kwa ajili ya ibada zilizotangulia. Tunakutukuza pia kwa yale ambayo utayafanya baada ya hapo. Tunakutukuza pia kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo uko tayari kulifunua kwenye moyo wa kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tulizungumza kitu fulani cha muhimu sana wiki iliyopita. Tukasema hivi, kuna vitu Yohana alishaonyeshwa na Mungu. Na katika mazingira ya haraka haraka nafikiri Yohana alifikiri ameona vitu vikubwa sana na vinamtosha. Alifikiri amemaliza kuona kwa sababu vilikuwa ni vikubwa na vilikuwa vinamtisha pia vile vya kwanza. Akaona hali za makanisa saba yaliyokuweko Uturuki, tunasema kwa leo tunaweza kusema yako Asia. Sasa Bwana Yesu akamkaribisha kwenye eneo akiwa kule Patmo, na Yohana akaanza kuona vitu. Akaanza kuona vitu ambavyo Bwana Yesu anavisema kwa habari ya yale makanisa. Akaona, kwa wale wanaosoma Biblia unagundua aliona kuanzia sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Anapomaliza kuona vile vitu akasikia sauti. Ile sauti ya kwanza ikamwambia tena mara nyingine, panda, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Mstari wetu uangalie unasema, baada ya hayo naliona mlango ukafunguliwa mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku nami nitakuonyesha. Manake Mungu yuko interested kuwaonyesha watu. Mungu anatamani kuwaonyesha watu. Mungu anatamani kuwaonyesha watu. Na maanisha Mungu anatamani kukuonyesha. Mungu anatamani kukuonyesha mhubiri mkubwa anayefuata Tanzania. Mungu anatamani kukuonyesha Kingdom Financial supporter mkubwa wa ufalme wa Mungu wa kiuchumi anayefuata baada ya wale ambao wako sasa hivi. Mungu anatamani kukuonyesha mwalimu mkubwa wa neno la Mungu anayefuata kwenye nchi hii. Anatamani kukuonyesha. Mungu anatamani kukuonyesha. Panda na huku nami nitakuonyesha. Nasema baada ya hayo tazama mlango ukafunguliwa. Kwa hiyo tuliona kitu gani hapo jana? Ya kwamba kwenye kila hatua za kimaisha panakuwaga na mlango unafunguliwa mbele yako. Na huo mlango unafunguliwa kwa lengo moja. Lengo la mlango kufunguliwa ni ili uone. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa Bishop Dag, ulini-inspire sana kwenye ile eneo la kiona. Bishop Dag anasema, askofu mtumishi wa Mungu anaitwa Dag Heward Mills, mtumishi wa Mungu mkubwa sana hapa Afrika. Anasema hivi, siku moja aliona vision, akaona pepo anagombana na mtu mwenye pepo, sorry, anagombana na mtu mwenye pepo aliyekuwa na nguvu za giza. Yule mtu anamzuia kuona, anamzuia kuona. Kwa mfano mimi nagombana na Majaliwa hapa, kwa lengo langu la kugombana naye lilikuwa ni kumzuia kuona upande huu huku. Kwa akawa anapigana, lengo ni anamzuia kuona. Yani alikuwa anapanda kwenye jukwaa kuelekea kwenye crusade, akiwa anataka kupanda, anaona vision kwenye maono ya usiku, ndoto, akiwa anataka kupanda kwenye jukwaa aende kuhubiri, yule pepo akawa anamzuia kwenye ngazi pale, na anamzuia kuona, anamzuia kuona watu. Kwa hiyo naye akawa anapigana naye, anapigana naye, anapigana naye, anapigana naye, wanapigana, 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 wanapigana. Sasa baadaye anasema nikasikia kitu ndani yangu kiniambia, jaribu kuchungulia, kwa nini anakuzuia kuona? Jaribu kuchungulia pembeni. Kwa akawa anafanya hivi, anachungulia. Sema akiwa anachungulia akaona watu wengi wasiohesabika wamekaa wanamsubiri. Anasema alipojua kwamba pepo alikuwa anamzuia kuona, akawa determined kumchukulia kwa namna tofauti, akaamka usingizini.
Akiwa anataka kumshughulia kwa namna tofauti, akashtuka usingizini. Ikuonyesha kwamba mapepo na nguvu za giza hazikuruhusu kuona na hazitaki uone. Hazitaki uone. Mapambano yao makubwa ni kuhakikisha kwamba huoni. Kuna mambo yako mbele yako na shetani anajaribu kukuzuia kuyaona, anajaribu kuambia angalia chini au angalia nyuma au angalia pembeni, lakini usiangalie mbele. Lakini kwa wewe ushuhuda wako utakuwa ni tofauti. Mungu atakupa neema ya kuona. Kwa hiyo tukaona hiyo kila wakati kwenye hatua fulani Mungu anakupa, ukifika kwenye hatua Mungu aga anafungua mlango ili uone tena. Sema nitaona mambo makubwa. Sema yaliyojaa utukufu wa Mungu. Sema yenye shuhuda kubwa. Angalia, tukaangalia pia Yeremia sura 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite nami nitakuitikia. Kwani Mungu anatuita kwenye ushirika? Kwani Mungu anataka tuwe na ushirika na yeye, tena ushirika mzuri, ushirika wa mashiko? Ni kwa sababu anataka kutuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo hatujawahi kuyajua. Ndio maana anataka tuwe na ushirika na yeye ili atuonyeshe. Tuangalie pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Kuna mambo ambayo jicho halijayaona na kuna mambo ambayo sikio halijasikia na kuna mambo ambayo hayajaingia katika moyo wa mwanadamu. Biblia ina conclude kwa kusema mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa kila anayempenda Mungu, Mungu kuna mambo amemwandalia ambayo jicho la nyama halijawahi kuona, sikio la nyama halijawahi kusikia, na wala moyo wake haujawahi kufahamu kwamba inaweza ikawa hivyo. Kuna mambo yameandaliwa kwangu mimi Ibrahimu Amasi ambayo jicho halijayaona bado. Bado. Yamkini niko hapa na hudumu Kahama, lakini kuna mambo Mungu ananiambia, mwanangu Ibrahim, kwa sababu unanipenda, kuna mambo hujayaona bado. Nimekaa hapa na kuhudumieni ninyi, lakini kuna kitu kinaniambia humu, Mungu ameniandalia mambo fulani ambayo sijayaona bado, macho yangu ya nyama hajaona. Nikishawaona hivi, maanake Mungu anajaribu kunipa ujumbe gani? Pamoja na hawa tunaowaona ni kama vile wanaongezeka, ni kama vile ni wengi, lakini kuna mambo mwanangu nimekuandalia hujayaona bado. Na hayo mambo ninayashangilia kwa sababu ananiandalia mimi, anakuandalia wewe. Unajua, mngekuwa mnaelewa maandiko yanavyosema, mngekuwa mna furaha. Kuna mambo unaandaliwa, hata kama ni ngumu kuamini, amini kama mjinga. Sasemaga hivyo, kuamini kama mjinga maana ni kuamini bila maswali. Kuna mambo nimeandaliwa. Unafanya biashara, kuna kafedha unakashika, lakini naomba nikuhakikishie bado kuna mambo hujayaona. Usijitie moyo na shilingi 50,000. Ukishika 50,000, jiachilie kwenye imani yako ya ndani. Jiachilie kuona kwamba kuna mambo Mungu ameandaa kwa ajili yangu na sijawahi kuyaona bado. Lazima mkubali Bwana, lazima mkubali. Usinitie moyo mimi na mimi na safari ya kwangu. Lazima mkubali, be convicted. Kesho unaweza kumwonea mtu mwingine wivu. Be convicted, unaweza kumchukia mtu. Be convicted ndani yako ya kwamba Mungu ana upendeleo kwa wanadamu. Kama ameandaa kwa ajili yangu, ameandaa kwa ajili yako. Kama ameandaa kwa ajili ya fulani, na wewe pia amekuandalia. Unapotembea barabarani, jishawishi ya kwamba mimi sio mwanadamu kama wanadamu wengine, kwa sababu nampenda Mungu. Na kwa sababu nampenda Mungu, kuna mambo nimeandaliwa special. Oh. Oh. Panda huku nami nitakuonyesha. Panda huku nami nitakuonyesha. Hem, rudia maneno. Rudia maneno. Ndio maana wenzako tunapanda kwenye maombi ya kila alfajiri. Wenzako tunapanda kwenye mifungo kila wiki. Panda huku nami nitakuonyesha. Kuna wakati tunaacha kuangalia vya kwenye simu sana. Tunafanya maamuzi ya kukaa na Mungu kwenye masaa fulani. Panda huku nami nitakuonyesha. Kuna wenzako ambaye tunakuja kukesha hapa kila wiki kuomba. Panda huku nami nitakuonyesha. Kwa sababu namna pekee ya kupanda ili uone, yamkini ni kupitia mkesha, yamkini ni kupitia maombi ya mfungo, yamkini kupitia hiyo devotion, kukaa na Mungu. Huyu binti aliyetoa ushuhuda alikuwa anaota yuko Kwenye mashimo kila akilala. Lakini angalia alipopanda akaanza kuhudhuria ibada vizuri, akaanza kuonyeshwa vitu vya tofauti na vile alivyokuwa anaviona. Panda huku nami nitakuonyesha. Maanake Mungu kuna vitu anataka waonyeshe, eti wajumbe wa Mungu, kuna vitu Mungu anataka kuwaonyesha. Hey. La, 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 la. Nisikilize kwa makini. Kila siku nikiwa nimekaa kwenye uwepo wa Mungu peke yangu, nina tafakari au neno au katika hali ya maombi, waga naiwajibisha akili yangu kukubali ya kwamba japo uko Kahama, lakini wewe sio wa Kahama. Biblia inasema japo mko duniani, lakini nyie sio wa dunia hii. Though you are in this world, but you are not of this world. Yaani maana you are not worldly type, you are heavenly type. Sisi ni viumbe vya wapi? Vya mbinguni. Na Yesu alipokuja, Biblia inasema kwamba haya ndio maneno alikuwa anasema kwa habari ya Bwana Yesu, aliyetoka juu yuko juu ya yote. Yesu alipokuja, aliyokuwa anayaongea yalikuwa ni taswira ya yeye ametoka wapi, ya mtizamo wake ni upi, ya nini anakiona. Ndio maana hakuongea kama alivyokuwa anaongea, hakusema kama alivyokuwa anasema, hakuona kama alivyokuwa anaona. Wewe ni mtu wa mbinguni, yani wewe ni wa kimbinguni mbinguni, sawa eh? Wa wapi? Wa kimbinguni mbinguni. Wewe ni kiumbe cha kimbinguni mbinguni. Wewe una asili sio ya kina Masawe, ya kimbinguni mbinguni. Sasa kuna vitu akina Masawe wanavionaga, akina Amasi wanavionaga, ila kuna vitu vimeandaliwa kwa ajili ya watu wa mbinguni. Sasa wale ambao wana asili ya kimbinguni mbinguni ndio wanaambiwaga panda na huku mbinguni tukuonyeshe. Kwa ndio maana wa nje hawawezi kuona mambo yamefunuliwa na Roho Mtakatifu, ila wale ambao wana akili ya kimbinguni, our conversation is in heaven. Wale ambao wenyeji wetu watoka mbinguni ndio ambao tunaambiwa panda huku nami nitakuonyesha. Unaweza kuona tunapita kwenye korido hiyo hiyo, lakini kuna wengine sio wenzako, na tumekataa kuwa wanadamu wa kawaida kwa sababu tumegundua ukiwa mwanadamu wa kawaida utaishi maisha ya kawaida. Sema nakataa kuwa mwanadamu wa kawaida. Nisikilize, kazi yako ni kuona, ni kuona umeingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yako ni kuona, vingine mwachie Mungu. Kazi yako ni kuona na miliki hiyo biashara. Kazi yako ni kuona. Sikiliza, hakuna nguvu kwenye maombi kama yule mtu haoni. Kinachofanya maombi yawe na mashiko ni kwa sababu kuna picha yule mtu anatengeneza ndani yake. Naomba tuende kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya pili. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Naomba kila mtu afungue Biblia, nataka tu nifuatishe wote. Nifuatishe, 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 nifuatishe hatua kwa hatua. Tuanze kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Nataka nikupe historia kidogo. Huyu mwanamke anayesemwa hapa, ambaye ni mama yake mzazi na Musa mnayemfahamu kwenye Biblia hiyo. Musa huyo mtumishi wa Mungu. Nisikie kwa makini. Huyu mwanamke alipata mimba wakati mbaya sana. Alipata mimba wakati ambao Farao yule wa pili ameanza kuwatesa wana wa Israeli na ameanza kuwa na hofu nao, na ameanza kuona kwamba ni watu hodari, ni watu wenye akili, ni watu wenye ujuzi, ni watu ambao kwa kifupi ni nguvu za Misri kwa wakati ule. Na wakasema tukiwaacha hawa wakaongezeka, siku tutakuja kuvamiwa, na sisi tutakaovamiwa wataungana na maadui zetu, watatupiga na kutuondoa, kwa sababu tunawatumikisha. Walikuwa wanafanya kazi zile ngumu. Sasa yule Farao wa pili akaanza kupata hofu na majamaa yanayozaliwa, Akaanza kupata hofu. Sasa akaanza kuwatesa, akaanza kuwatesa ili kuzuia uzao. Lakini pia kingine tunaona akatoka kwenye level ya kuwatesa. Biblia inasema kadiri alivyowatesa sana, kwa wasomaji wa Biblia utagundua Biblia inasema ndivyo alivyozaa sana. Kwa akaanza kwanza kuemploy hiyo technique ya kuwatesa, kuhakikisha kwamba amezisumbua akili zao na amesumbua nguvu zao za kimwili. Akiwa anawatesa na kuwatesa, palikuwa na neema ya Mungu imewashikilia wale jamaa. Katikati ya mateso mengi wakawa wanazaa sana. Sasa akasema hawa majamaa tunawatesa sana, alafu ndo wanazaa sana, maana kuna neema wanayo. Sasa akasema hii tunafanyaje sasa? Tunawatesa ndo wanazaa. Cha kufanya sasa tuanze kuua watoto wa kiume wanaozaliwa, watoto wale wadogo wanaozaliwa wa kiume. Imagine. Sasa kila mtu aliyekuwa anazaliwa wakati ule ambaye ni wa kiume wakaanza kuwaua, na Farao akaandaa kikosi maalum cha kuwakamata wale watoto na kuwaua. That was terrible. Ulikuwa ni wakati ambao sio mzuri sana kwa wana wa Israeli. Imagine watu wenu wa kiume wote wanakufa, sio jambo rahisi. Wanawaua ili waondoe nguvu, waondoe nguvu yao kwenye nchi, kwa sababu wanaongezeka sana, afu wale wanaume ni watu wenye akili na nguvu. Akaanza kuwaua kwa lengo la kuwadhoofisha na kupunguza ile nguvu, wasije wakawapindua. Na communicate na mtu mmoja. Sasa tunaona kitu cha tofauti hapo katikati ya mazingira hayo ya uovu, wakati mama yake na Musa na baba yake na Musa wanashuhudia namna ambavyo watoto wa kiume wanauawa. Mama yake na Musa akapata ujauzito. Akapata ujauzito kwenye huo wakati ambao watoto wa kiume wanauawa. Nilikuwa na tafakari namna ambavyo vitu vikubwa vilizaliwa zaliwa, namna ambavyo vitu vikubwa vilitokea tokea. Ndio maana nakwambiaga mara nyingi, wakati mwingine muulizage mama yako mzazi, ulizaliwaje zaliwaje. Kuna watu mahali hapa ambao ukisikia historia ya namna ulivyozaliwa utampenda Mungu kuliko ulivyokuwa unampenda kwanza. I tell you, kuna watu mko mahali hapa historia zenu ni ngumu sana. Ulikuwa ni mtu wa kufa ukiwa na miaka 5. Hata kuwa hai, mama yako mzazi anajua ni muujiza unaotembea barabarani. Unajua wakati mwingine uzito wa hatima ya mtu unaanza kuangaliwa toka siku amezaliwa, palikuwa na vita vya namna gani? Kwa sababu watu waliokuwa wamebeba majibu makubwa walianza kupigwa na shetani kuanzia kuzaliwa kwao. Shetani alishaanza kuona uwezo wao kutokea mbali sana. Alianza kuona kuna kitu kinazaliwa kwenye ile familia kutokea mbali sana. Imagine huyu mama akapata ujauzito wakati kama huo. Think about that. Akapata mimba wakati kama huo. Sasa shida sio mimba, kwa sababu unaweza kuwa na mtoto wa kike ndani. Shida sio mimba. Shida sio mimba. Akazaa. Alipozaa mtoto, akazaa mtoto wa kiume, akazaa mtoto wa kiume, akazaa mtoto wa kiume. Maana kama amezaa mtoto wa kiume tayari ni wa kuuawa. Nataka nionyeshe kitu hapo kwa habari ya huyu mama. Ona picha kubwa ndani yako. Rudia tena haya maneno. Sijakusikia vizuri, kwa sauti kubwa. Huyu mama, nisikilize kwa makini hapa. Huyu mama karamashandarabakos akamzaa mtoto. Hapo alikuwa ni uzao wa Walawi. Akamzaa mtoto. Biblia inasema kwamba akaona kwamba ile mtoto ni mzuri. Akafanyaje? Akafanyaje? Akaona ni mzuri. Akafanyaje? Akafanyaje? Akaona ni mzuri. Akaona mtoto ni mzuri. Manderebosai. Alipoona kuna kitu kiliamshwa ndani yake cha kiimani, yaani alipoona tu kuna hekima iliamka ndani yake, alipoona tu kuna akili ya kimungu ilikuja ikamvaa, alipoona tu kuna imani ilizaliwa ndani yake. And she was not emotional, kwa sababu ingekuwa ni wanawake wa siku hizi, ile siku tu anajifungua mtoto angeanza kulia na wangemsikia na wangemuua mtoto. She was not emotional, ila aliona. Angalia hiyo picha ya kwanza, nataka tuone hilo neno aliona. Twende mstari unaofuata.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, hebu sema alipoona. Kwa hiyo safari ilianzia kwenye kuona, si ni sawa? Alipoona ya kuwa ile mtoto ni mzuri. You have to see. Ibrahim Amasi alipoona ya kwamba ana kesho kubwa. La, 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 la. Naweza kuhubiri mstari, naweza kuhubiri hata wiki nzima. Yaani kama nasema tu alipoona. Ibrahim Amasi alipoona ya kwamba anahudumia maelfu ya watu, akaanza kuishi maisha ya mifungo. Alipoona akaanza kusoma Biblia kwa tofauti. Mtu mmoja mahali hapa aliyeketi mahali hapa, alipoona ni mfanyabiashara mkubwa wa kitaifa, akaanza kulala kanisani. Uhu. Kwa nini unalala? Hajaona. Kwa nini una usingizi mwingi? Hajaona. Mwangalia jirani yako, mwambie kwa nini una usingizi mwingi? Mwambie ni kwa sababu haujaona. Aha. Alipoona Mungu anamtumia kwenye ishara, ajabu na miujiza, akaanza kulala kanisani. Alipoona, emsema alipoona. Alipoona ni binti anayemiliki biashara nyingi, hakutaka kuolewa na Muislamu. Alifanyaje? Hey, alifanyaje? Mbona amepoa? Alifanyaje? Listen to me. Me, I don't care. Nachokufundisha mimi ndo nategemea kwamba kitakuposition kuwa na maisha ya baraka. Alipofanyaje? Alipoona kwamba amebeba kitu cha kimungu ndani yake, akajitunza. Mariamu hakulala na wanaume. Mariamu alipoona ni kama vile nimebeba, ni kama vile tatumiwa na Mungu kwa namna fulani. Hata hakuwahi kumruhusu mchumba wake kulala naye, kwa sababu ile siku anajiliwa na malaika alisema simjui mume. Hey, kuna mtu mmoja namfahamu, sijui alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu, akaona, akasikia mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawayasikii. Oh, washirika wangu niacheni na waga na kichaa fulani hivi. Listen, Bishop Dag nilikuwa namsimulia mke wangu. Siku moja aliota ndoto. Alipoota ndoto, njoo hapa haraka. Simama hapa. Akaota ndoto anajiangalia. Akiwa anajiangalia ndotoni, wakamchana watu wa mbinguni. Kwa. Wakamchana kuanzia hapa mpaka hapa. Wakamfungua. Anasema akawa anaangalia kwenye mwili wake hapakuwa na moyo, hapakuwa na tumbo, hapakuwa na figo. Akawa anaangalia ni peupe. Alafu anasema ya kwamba akaona nyaya mbili kama za umeme. Emsema power cable. Zile nyaya ambazo zinabebaga umoto zile. Maana kuna waya wa blue, alafu kuna waya mwekundu na kuna waya wa njano. Achana nayo, ni ya kwangu. Haya, anasema zile nyaya zimeshukia upande hapa hivi. Usijali, out of your belly shall flow. Haya, zimechomekwa hapa zile nyaya mbili. Anasema hivi kwenye ndoto anaona zinalia yani kama shoti za umeme. Akaamka akisema hivi, I have power. I have power. Kwa sababu aliona ana nguvu. Akisema I have power. Emsema I have power. Akasema niliona kwamba kuna nyaya za umeme zinatoka hapa. Kwa maana yake niliona kwamba this is a power plant. Nikiweka kwenye mkono wa mtu mwenye kansa kuna power. Aliona Bishop Dag akaona kuna nyaya za umeme zipo. Kwa hiyo akagundua toka siku ile ya kwamba ndani yake hakuna moyo, kuna power bank, kuna Nisikilizeni, naomba niwape siri iko hivi. Hivi mna habari ya kwamba Mkristo yote aliyeokoka anatembea na power plant?
Nyumba ya Mungu Mtera viko humu ndani, kwa sababu inasema hivi, mito ya maji ya uzima ya kufua umeme wa nchi hii itatiririka kutokea wapi? Kwa wanapataje umeme Tanzania, mchungaji? Wanapataje umeme government ili wagonjwa waponywe, waliofungwa wafunguliwe? Out of his belly, out of his belly shall flow, ili wapate sasa umeme wa kutosha. Out of his belly shall flow. Kumbe nikagundua ile siku jana wakati nasikia, nikagundua kwamba kumbe mimi sina moyo ndani. Sijajua wasomi mtanielewaje. Mimi sina figo mzee, kuna power, kuna nyaya zimeunganishwa kutokea mbinguni zinafua umeme humo ndani. Nikifanya mande copra turbine inatembea hivi. Kobrande koparila kapandeso velheira randuvela angra diga sovela kapare ezevele mesemprovila handa inatembea hivi, ndio inafua umeme marika pandake brovele. Kosa lako ndio uje kugusa mkono wangu uone moto wake. Kaka wewe niambia tu amen. Hayo mambo ya nusu mimi. Mungu alimpa nafasi ya kuona ya kwamba ndani yake kuna nyaya za umeme. Yaani manake zimeunganishwa kutokea juu mbinguni. Kuna mambo hautakuwa convicted, hutashika isipokuwa umeona ndani. Mwenzako Paulo Biblia inasema kwamba alichukuliwa akapelekwa mpaka mbingu ya tatu. Akaanza kuonyeshwa vitu vya tofauti sana. Akaanza kusikia masauti ya tofauti sana. Nye watu, mambo mengi mnayofanya kwa sababu uliangalia kwa mtandao. Mambo mengi mnayoyafanya ni kwa sababu uliangalia kwa mtandao. Nguo nyingi ambazo mnazivaa ni kwa sababu uliangalia kwa mtandao. Mpasuo ulionao kwa sketi yako ni kwa sababu uliangalia kwa mtandao. Jinsi uliovaa ni kwa sababu uliangalia kwa mtandao. Ila sio kwa sababu kuna siku ulichukuliwa na Roho Mtakatifu ukaonyeshwa wewe ni mtu wa namna gani. You need crazy people kuelewa hivi vitu. Nataka majitu ambaye anaona vitu. Yanatembea kama majitu. Sio sizungumzii mimi mandoto ya usiku hayo, mandoto unaota mpaka unataka kufa. Yaani unaota ulikuwa Majengo, ukatoka Majengo unaingia Nyihogo, ukatoka Nyihogo ukaingia Zongomera, ukatoka Zongomera ukaenda Mwanza, ukatoka Mwanza ukaenda Dar es Salaam. Unakuja kuamka asubuhi huko Soko Matola. Sema, what's the problem with you? Mimi sizungumzii hivyo vitu. Yaani ndoto, unajua kwa nini niliacha kuzingatia ndoto? Ndoto hujui ilianzia wapi inaishia wapi. Mara moja sana Mungu huzungumza nawe kwa njia ya ndoto. Mara moja, not, no, hawezi kufanya hivyo kwa namna ya kawaida ya kila siku. Mara moja sana. Lakini moja ya zawadi ambayo Mungu alitupa ni akili zenye nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, na zimepewa nafasi ya kutengeneza picha mchana kweupe. Nilisema Jumapili mtu anaweza kuwa amekuangalia hivi, mnatazamana hivi, ukafikiri anaangalia wigi lako, umechelewa. Mwenzako anaangalia vitu vingine kabisa. Asema naona picha kubwa ndani yangu. Sema mbele yangu pana picha kubwa. Kesho yangu imebeba picha kubwa. Kwa jina la Yesu. Alipoona mtoto ni mzuri. Kinachokuinspire kufanya mambo fulani kuona. Alipoona ni mzuri, alipoona kesho yake ni nzuri, alipoona Yusufu, alipoona na kesho nzuri. Ndio maana akukubali kulala na yule mwanamke. Hem, sema alipoona. Karamashanda rabakosa. Relegebazovra ila angradigesuva. Alipoona mtoto ni mzuri. Aje? Mimi sikusikia, unajua. Sema alipoona kesho yake ni nzuri. Maanake kuna vitu unavifanya ni kwa sababu umefanyaje? Umeona. Ni kwa sababu umeona. Yusuf na mimi, Yusuf you are so handsome. Why? Unaona mume wangu alivyo na sura ngumu. You are beautiful Yusuf. You are wonderful. You are handsome guy. Lala na mimi. Bwana mdogo alipoona kwamba kuna kitu cha waziri mkuu ndani yake, akasema siwezi kulala na wewe. Sikuruhusiwa kulala na wewe. Alipoona. Alipoona kaya. Tuafikiane kuanzia leo ya kwamba wewe Kaniachia mimi kondoo wenye milia milia na maraka maraka, hawa ni wa kwangu, wale wengine wote wa kwako, ila wenye milia milia, wenye mistari mistari na maraka maraka. Yusufu nani Yakobo akaota ndoto akiwa anatembea anachunga Yakobo, anafanyaje? Ni support, anafanyaje? Chunga kondoo wa bosi wake, akawa anafikiria kuanzia leo kondoo wenye mistari mistari na ng'ombe wenye mistari mistari ni wa kwangu. Kondoo wenye mistari mistari ni wa kwangu. Okay. Akaangalia siku moja, sema akaenda kuangalia wanavyokunywa maji, wanakunywa maji, wanakunywa maji. Baada ya kuchunga, sema hivi, nikiweka hapa fito nikazilaza hivi nikaziweka kwenye maji, alafu kondoo wakiwa wanakunywa maji wanaziangalia fito, wanazishangaa fito, kama kondoo alifanywa waone na akazaa alichokiona. Mtoto wa Mungu na shida gani eti? Ewe mtoto wa Mungu na shida gani eti? Kondoo alifanywa aone na akaona na akazaa. Unashindwa kuzaa ulichokiona wakati kondoo akushinde? Mimi sikuelewi wewe mtu. Kondoo waliwekewa picha mbele yao na wakaiona, alafu wakazaa kile walichokiona. Na Baba wa mbinguni asikuwekee picha mbele uione na uzae. Karamashanda rabakos. Akawekea picha mbele yao, kondoo wanakunywa, wanaangalia, wanaenda kuchunga. Kondoo anajiambia niliona kitu lakini, kondoo niliona kitu lakini. Acheki huyu jamaa alivyo mtaalamu, akiona kondoo anataka kupandwa na dume, anamwaisha kwa ile picha, anahakikisha kwamba amepandana kwenye picha ili mbegu inapoenda ione picha. Kwa mbegu ile ya kumpanda kondoo jike ilipoingia ilikutana na picha mbele. Mama anaangalia, mama yuko busy anaangalia. Mama yuko busy anaangalia, na mbegu ikaingia ndani yake akiwa anaangalia. Ghafla wakaconceive watoto sawa sawa na picha waliokuwa wanaiangalia. Kuna picha baba yako ameiweka mbele yako. Kuanzia nyuma kuna picha Mungu anaiweka mbele yako. Nasema kuna picha Mungu anaiweka mbele yako. Na anataka kitakachozaliwa kifanane na hiyo picha iliyoko ndani yako. Yakobo aliona na kondoo wake waliona na wakazaa the same na wakapata matokeo. Mungu afungue macho yako uanze kuona. Nasema Mungu afungue macho yako uanze kuona. Very important. Very important. Jamaa maisha yake akabadilikia hapo hapo alipopata ile picha ndani yake, wala hakuota ndoto. Tena alipopata hiyo picha ndo Mungu akamtokea baadaye, akazungumza naye kuvalidate kilichotokea. Unapaswa kuona mchana kweupe. Twende tuendelee kusoma. Alipoona, niko hapo tu. Nafikiri na haraka basi, sina haraka. Alipoona ya kuwa mtoto ni mzuri akamficha miezi mitatu. Kuna mambo huwezi kuyafanya mpaka uone. Akamficha, alimficha ni kwa sababu aliona ni mzuri. Si ni sawa? Mstari wa 3, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Kilichomfanya atengeneze kisafina, mtu wa kwanza kutengeneza kidude kinaelea juu ya maji, wa kwanza ni Nuhu. Si ni kweli eh? Wa pili ni Mama Musa. Hatuafikiani, si ni sahihi? Wa kwanza ni nani? Ni Nuhu. Nazungumzia kijitu chenye mtu ndani alafu kinaelea juu ya maji. Wakati huo hatuna plastic material, wakati huo hatuna hivyo vitu. Nazungumzia kutengeneza kitu, akaweka lami akiwa anajua lami haitaingia maji. Alafu akakiweka lami vizuri, akamweka mtoto anaelea juu ya maji yani. Hivi nafikiri hiyo ni akili ya kawaida, ni akili iliyokuja baada ya kuona. Ndio, kwa sababu aliona ndio maana akili yakaja. Sio akili ndogo, hiyo ni akili kubwa. Mama, akina mama, ndio maana huwezi ukawa mama nyumbani. Utakuwa mama nyumbani? Angalia Mama Musa aliona, alipoona mtoto ni mzuri. Yeah. Ndio maana wako kuna waitaga pumbavu hili, toka hapa jinga kubwa hili. Ni kwa sababu ndio unaona hivyo. Ukiangalia sura zao unaona ni mapumbavu, haya ni majinga. Mwenzako alipoona Akatengeneza kisafina, akakiwekea lami, akakiwekea chokaa, akakisiriba vizuri, alafu akakitengeneza kwa kupendeza, kina mlango na kanyumba. Kwa kazi yako ni unamnyonyesha, anashiba, unamuingiza pale. Kwa hiyo Musa akawa amekaa kwenye anaona samaki. Musa akaweka beach. Kwa hiyo Musa liko kwenye mto yani. Eh? Imagine. Haya mambo mtu anayafanya ni kwa sababu aliona. Washirika wangu, unajua kwa nini tunakuhangaikia sana? Naambia Bwana, wewe unaomba na uombe. Unafikiri kwa sababu gani? Yaani kuna mambo unaanza kuyafanya ni kwa sababu umeona ndani. Ndio maana moja ya kitu ambacho Mungu anaweza kuzawadia ni kuona, sio hela. Hela ni matokeo ya kuona. Okay, nilikuwa namshuhudia mke wangu ili tuweze kupanua hiki eneo wiki hii. Kila nikija hapa kanisani nakaangalia, ambia Mungu, napaswa kupanua hapa muda si mrefu, napaswa kupanua. Na nimekuwa nikifanya hivi mara nyingi sana. Nikiwa naomba, nachokifanya I create picture. Natengeneza tu picha ndani yangu. Ambia, napaswa kuondoa hapa. Napaswa kuondoa hapa, tuweke ofisi kule, alafu pate eneo ambalo lina uwazi kidogo. Kwa aka picha kamekaa kama miezi mitatu iliyopita. Na alafu namwambia na mke wangu. Nikirudi nyumbani namwambia napaswa kubomoa pale. Kwamba watu wanakuja waje, mimi napaswa kubomoa. Unajua mimi nafanya nachokiona, sio nyinyi mnavyofanya. Nikifanya nyinyi mnavyofanya nitaishia hapo. Bwana, katika kuona kule, thank God, Mungu huwaheshimu watu wanaoona na kuhakikisha kwamba amewafanyia kama wanavyoona, ili Yeremia unaona ninaona fito mlozi. Bwana alitazama neno lake apate kulitimiza. What do you see? Nikaona hivyo. So naongea na mtu siku moja ananiambia sasa hivi hapo ABC kama mnafanya, naambia tuko tunaendelea vizuri. Niko tu na mpango wa kupanua eneo kwa sababu napaswa kuongeza watu. Napaswa kuongeza viti vya watu kukaa. Hivyo nikaanza kumsimulia, nikaanza kumwambia unajua tulianzaje? Wakati kanisa limeanza kukua ilikuwa ni hivi. Mungu aliniambia hivi, imani sio kuomba. Imani ni kuona. Imani naona, imani sio kuomba. Alafu kuomba ndio booster. Nilikuwa nafanya hivi, ninanunua viti vya kwanza tunaoga vilikuwa 30, vilikuwa 30. Kwa tulikuwa eneo la hapa lilikuwa na viti vikubwa, alafu tukaona viti 30 vidogo vidogo, tukaweka upande huu. Ndani ya mwezi mmoja vikao vimejaa. Aha. Mungu akaonyesha namna rahisi ya kukuza kanisa. Nikawa nanunua viti, mara pili tukanunua viti 50 vikajaa. Tukanunua tena viti vingine vikajaa. Unagundua hivi viti vidogo vidogo vimefika karibu 200 hivi vidogo vidogo sasa hivi. Na vyote vimekaliwa na watu. Kwa tulikuwa tu tunanunua viti, tunaweka eneo sawa, wanaongezeka. Si unaona upande huu palikuwa hapana eneo, si sawa? Maana tusingeongezeka upande huu tungekuwa tuko hapa tu kila wakati, si sawa? Hawa wasingekuja. Hasa baada ya kuweka hapa mwaka jana mwishoni mwishoni tuliweka hapa mwanzoni, ilikuwa ni mwezi wa 4 wa 5 hapa. Nikasema inabidi tuweke na upande huu sasa ili tupate eneo pana zaidi. Nikawa naongea naye hivi. Nikiwa nazungumza naye hivi nikaangalia simu yangu imeingiziwa milioni 4,700,000. Akaniambia hiyo 700,000 mtanunua kompyuta ya huduma. Alafu milioni 4 au mkaongeza eneo. That was over. Lile pale tayari limesha, ila hapo tayari tumeshaongeza na watu wameshakaa kule. Wameshakaa. So unaona pameshaanza kutosha. Umeona sasa imani ilivyo. Maana tusingeongeza kule hao watu hawaji. Umeona sasa? Ndio tunaenda hivyo. Ndio tunaenda hivyo. Wewe ukisubiri malaika aje ndo aanze kwanza kubomoa hiyo frame. Ko. Ko. Utakufa hapo hapo. Paswa kuanza kufanya vitu aggressive. Unavifuata vinafuata. Yaani inabidi ufanye hivi, Mungu mwenyewe mfanye hivi, tumfuate tu. Tumfuate tu, angalieni, tumfuate. Basi ndo tumesha nani, ndo tumesha panuka. Sasa nisikilize sasa. Sasa hivi nachokiona ni kibovu. It's terrible, somehow terrible. Alafu akijakaa vizuri. Alafu ile eneo lote hapa kama lilivyo ni eneo la kanisa, alafu kule nyumbani kwangu ni kanisa la watoto, hapa katikati ni ofisi. Sema prophesy. Haya malegobaya.
Hebu niambie kwa sauti, go deep. Mande koba. Hey, ndio naona hivyo. Nafanyaje? Ambia wewe useme usijinue. Mungu aliona watu waovu wanajenga mnara na akasema hatazuiliwa. Mimi nikakaa na ujinga ujinga. Yaani mimi nikifumba macho hivi naanza kujiona nimepelekwa Marungo ufugajini. Mande koba na no. Uona fikiri Mungu akija duniani ataishi wapi? Oysterbay au Uzunguni? Si ni sawa? Sasa Mungu asijifanye apendage vitu vizuri. Mungu asijifanye apendage vitu vizuri, anavipenda. Bwana amekaa mbinguni. Kwani asije kutafuta mtaa wa Nyogo akae Nyogo? Mungu asitufanyie haya mambo bwana. Yaani Mungu anataka kutufanyia sisi hivi. Ya? Yeye akae mbinguni, mahali ambapo madini yake hayapo duniani. Eh? Mbona achukue mtaa wa Nyogo akae, tujue tu moja. Eh? Ya kwamba anaishi Nyogo. Mbona atokaki mbinguni? Maana yake anapenda vitu vizuri. Na alafu mimi mwanae nianze kuona Zongomera kuna viwanja vya milioni 1 sitaki. Kama jinsi ambavyo madini yake hayapo duniani, na mimi hela hiyo kubwa kubwa ndo naipenda. Tena nikaambiwa eneo hili ni milioni 250. Na najisikia vizuri. Hapo ndo maeneo Mungu anafanyaga kazi. Sikiliza, ukiona milioni 1 lazima Mungu akuache ukakope kwa sababu iko ndani ya uwezo wako. Na moja ya sifa ya maono waga ni makubwa kuliko wewe. Ukiona chochote unachokiona kiko ndani ya milioni 1, Mungu atakuacha ukope, kwa sababu Mungu anafanya vitu ambavyo vimevuka akili zako za kibinadamu, ili msije mkaanza kushirikiana kwamba Mungu hapa mimi nilifanya hivi na wewe. Mungu anapaswa kufanya jambo la kublow mind. Poof. Kwa ndo naona hivyo, watu wa Mungu mniombee sana. Kwa sababu sioni vizuri kwa habari ya majirani. Sioni vizuri. Yaani mimi naamini kuna jambo litafanyika sekunde moja. Je, taifa laweza kuzaliwa mara? Ndio. Laweza kuzaliwa mara. Stendi inakaa wapi? Si katikati ya mji. Hospitali ya mkoa inakaa wapi? Bwana mji inakaa Mwongoro eh? Iko katikati ya mji, si ni sawa eh? Maduka mazuri makubwa yako wapi? Kanisa kubwa kuliko yote katikati ya mji. Kwa kija hapo kaniambia limepatikana eneo la Mwime. Tufanye tu na. Labda tu kama kuna mchungaji mwingine tumchangie akae Mwimi. Mimi siendi Mwimi. Siendi Mwimi. Siendi Mwime. Siendi Mwime. Niimbe wimbo siendi Mwime. Na Mungu anajua siendi. Tabanana hapa hapa na Mungu. Hapa hapa. Hapa hapa tabanana na Mungu. Hapa hapa. Inatokeaje tokeaje? Mimi mwenyewe sijui. Au niwaimbie wimbo? Sijui. Wewe ulikuwa unajua kama nitakuoa?
Sikujua kabisa.
Ukujua? Ila ulikuwa unajua?
Nitapata mume mzuri, ila sikujua kama ni mzuri hivi.
Eh?
Umezidi.
Mande roba kapa ya.
Umezidi kabisa.
Sikujua ni wa namna hii. Na mimi nikwambia ukweli, niliwahi kuingia kwenye mahusiano ya kabounce, ila sikujua kwamba wewe ni wa namna hii. Sikujua. Sikujua kwamba ni wa namna hii. Anaambia kitu, mke wangu aliwahi kuniambia hivi, Wakristo wanaingia kona kwenye makongamano wanatoa sadaka za mbegu ili wazao watoto wazuri. Alafu makahaba wanaojiuza wana watoto wazuri. Alafu Mkristo mmoja amekaa leba anakataa, nakataa, nakataa mtoto wa rangi fulani, nakataa, nakataa mtoto wa namna fulani, nakataa watu wenye vichwa vikubwa, nakataa. What's the problem with you? What's the problem with you? Eh? Eh? Biblia inasemaje kwa habari ya watoto wa Ayubu?
Walikuwa ni wazuri kuliko watu wote wa nchi nzima. Unaotaka toka zuri mpaka unatamani kukang'ata. Yaani kaka ni kabusu unaweza kupitiliza ukakang'ata bure. Kazuri. Ila shida yenu kwamba nyie mnaonaga nini suna ni mnaangalia picha sana za mazombi sijui. Mshtue jirani yako mwambie unaona nini? Eh? Eh? Mpaka unataka watu wafanane na hivyo vitu. No. Create that picture. Hivi hamjawahi kusikia kina mama anasema hivi, kama umeweka kapicha cha mtoto wa kizungu pale nyumbani kwako na ukiwa mjamzito kakapenda sana. Unaweza kushangaa unazaa katoto kichwa sio cha baba yake, sio cha nani, ni kwa sababu ile picha iko pale. Wanasema hivyo kabisa. Sasa na wewe tengeneza picha ndani yako kwamba nitazaa katoto kazuri, yani msema kazuri. Mchungaji huyu ni mtu wa mambo ya mwilini. Biblia inasema mama yake Musa alipoona mtoto ni mzuri. Watu wote ambao Mungu aliwainua walikuwa ni watu wabaya. Far from you. Kwa unaona mapicha mabaya mabaya iwe mbali na wewe. Daudi alikuwa na sura nzuri. Esther alikuwa mzuri. Mchungaji, kwa hiyo na mimi ni mzuri. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Listen. Kuna wengine tumeshajishawishi hivyo, ukijiangalia usoni unasemaje? Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kushangaza, na nafsi yangu inajua sana. Hapa sasa hivi nikiongea hivyo tunafikiri mambo ya kimwili kabisa. Hatuzungumzii masuala ya kimwili, nazungumzia masuala ya ndani. Masuala ni ya ndani. Haya ndio yatatengeneza hiyo configuration na vile vitu. Kwa point ya msingi ni jitahidi kuona mtu wa Mungu. We kazi yako ni kuona, kazi ya Mungu ni kuthibitisha vile ambavyo unaviona. Nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Biblia inasema kwamba akamficha kwenye kisafina, akatengeneza kisafina. Kwa hiyo kuna watu hapa mnatengeneza visafina vya hatima zenu. Yamkini visafina hivyo ni maombi ya mfungo wa siku 5 kavu. Ilikuwa ni kisafina, maombi ya siku 40, masaa 12 ni kisafina iko na kutengeneza ili uibebe kesho yako iweke pale kwenye kile kisafina itembee. Na nampenda huyu mama. Huyu mama akaenda kumtupia mtoto kwenye mto ambao anajiunganisha moja kwa moja na kwa Farao. Mtoto wa Farao anapenda kwenda kuogelea kwa huyo mto. Hata ogopi yani. Huyu mama hata kulia kulia. Biblia inatuonyesha kwamba alilia kwa sababu ya ile shida. She was not emotional. Wanawake ndio maana msipende kuwa oh my God, oh my God. Usipende kuwa emotion. Jitahidi kuwa mtu wa imani. Usipende kuwa mtu wa hisia sana. Jitahidi kuwa mtu wa imani. Akamsukuma kwenye mto pale. Tuendelee kusoma. Msio kusema nimesema mimi. Tuendelee kusoma. Basi mstari wa 4, umbu lake mtoto akasimama mbali, Miriam huyo, ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni. Maana huyo mtu hakuwa wa kawaida, hakuwa mtu wa kichocho. Mtoto wa mfalme alikwenda kuoga mle. Vijakazi wake wakatembea kando ya mto, maana yake ni protocol wale kumlinda. Naye akaona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta, akakifungua. Sema kwa sauti, akamwona mtoto. Na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema huyu ni mojawapo wa watoto wa Ebrania, maana yake wanaopaswa kufa. 7. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, akajifanya mjui. Ndio maana omba Mungu akupe wasaidizi wa hatima. Miriam angekuwa na akili mbovu akasema aje, wakwetu, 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 angeharibu kila kitu. Alienda pale kama mpita njia. Mungu mpaka anaweza kuwapa hekima wasaidizi wako wa hatima wakati ni watu wadogo tu kama kina Miriam. Je, niende nikamwite mlezi katika Waebrania, katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyo? Huyu mtoto alipewa hii akili na nani? Miriam nani alimpa hii akili? Kwamba alivyoona amechukuliwa na akaona wazo Leo kwa binti Farao akaona amempenda, akaenda haraka ili asiwache washauriane wao kwa wao. Akaenda haraka kumpa wazo, akamwambia kama umempenda nikutafutie mmoja wa wanawake wa Ibrahim. Yaani mimi naweza kutafutia huyo mtu, mimi naweza kuconnect na huyo mtu. Tena lazima akatafute mtu ambaye amezaa hivi karibuni na mtu wake amekufa. Unaelewa eh? Kwa sababu watu wa kiume walifanyaje? Walikufa. Kwa hapakuwa na watu wa kiume. Na kuna kina mama ambao watu wao waliuawa wakiwa na maziwa ya kunyonyesha. Kwa akamwambia naweza kumpata mtu ambaye mwanae ameshauawa na maziwa anayo ya kumnyonyesha huyu mtoto. Ndicho anachomaanisha huyu binti. Na ni mdogo sana. Sema Mungu, naomba wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, naomba wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena, naomba wasaidizi wa hatima. Nani alimpa hekima hii Miriam? Nani alimpa hii akili Miriam? Alisikia kwa nani? Miriam, nani alikushauri akakwambia hayo? Ya nitakuletea, atamnyonyesha mtoto. Angalia kinachofuata pale. 8. Binti Farao akamwambia haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Akaenda kumwita mama yake. Check kinachotokea katikati ya mazingira magumu, katikati ya msiba, katikati ya wengine kufa, katikati ya vilio, kuna kitu kizuri kilikuwa kinatokea kwenye hii familia. Yeah! Katikati ya msiba, katikati ya kilio, katikati ya maumivu makali ambayo wanawake wengine walikuwa wanayapitia kwa kupotewa na watoto wao wa kiume, kuna kitu kizuri Mungu alikuwa anakifanya kwenye familia fulani. Haijalishi ni mazingira gani unayapitia muda huu, lakini nashawishika kwamba kuna jambo zuri Mungu analifanya ndani yako. Kama ni wewe, sema yes. Kuna kitu kizuri kinaendelea kwenye nyumba hii ese. Nataka kizuri. Kizuri. Mama anaelekea kupewa mshahara nyie watu. Wenzake wanalia, yeye anapewa mshahara. This is not serious. Kwa mujibu wa ufalme wa giza hii haijakaa serious. Wenzako wanalia, wenzako wana msiba, wewe na bonus unapokea. Mstari wa 9. Binti Farao akamwambia mchukue mtoto huyu. Mama anaambiwa chukua mwanao, tena kwa oda ya binti wa mfalme. Chukua mwanao. Akamwambia ukaninyonyeshe wewe, ukamnyonyeshe. Eti ukaninyonyeshe. Eti mara hii ni wa kwangu. Ukaninyonyeshe. Nisaidie kunyonyesha. Unampa mtoto mama yake, alafu anasema ukaninyonyeshe. Ala la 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 la. Nami nitakupa mshahara wako. Hii nyumba badala ya msiba na mshahara kwa wanapewa, kwa wanapata bonus kutoka kwa Farao. Mambo mazuri lazima yaje kwenye maisha yako kama ukianza kuona. Hey, msema kwa sauti hey. Watu wanapata mshahara, wenzao wanalia. Katikati ya mambo mabaya wewe utafurahi. Katikati ya mambo maovu wewe utafurahi. Katikati ya msiba wewe utafurahi. Katikati ya vifo wewe utafurahi. Watu wameshazika watoto, misiba inaendelea, lakini huyu mama anarudishia mtoto wake. Anarudishia mtoto wake. Unaweza kuelewa biashara yako haiwezi kuchukuliwa. Unaweza kuelewa ukuu wako hauwezi kuondolewa. Unaweza kuelewa baraka yako haiwezi kuondolewa. Amenipa mtoto Mungu, kwa nini achukuliwe na Farao? Kwa nini auawe? Na mshahara wakapata. Ila mambo ya Mungu nyie acheni ese. Na mshahara unapata. Yule mwanamke akamtoa mtoto. Biblia nayo inatuambia akamtoa. Akamchukua mwanae. Yule mwanamke akamtoa mtoto, akamnyonyesha. Mstari wa 10, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanae. Mungu anasemaje? Musa alikuwa mzuri na mama yako alikuwa ni mzuri, aliona na kesho nzuri. Kwa hiyo nataka kwanza ukapata experience ya kifalme falme. Wewe Musa sio mtu wa mtaani. Nataka uende kwa mfalme ukakae na kujua masuala ya kifalme. Kwa sababu kuna miaka nitakutaka usimame mbele ya mfalme na kumwambia let my people go.
Sema all things work together for good. Halo, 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 halo. Hey, akamwona mtoto mzuri. Hata kama mambo yaendi, ona kesho yako nzuri. Hata kama mambo yanaharibika zaidi, ona. Yusufu akaona ya kwamba ndugu zake walimwinamia, akawa amekoma na hiyo ndoto. Anatembea, changamoto ni nyingi, lakini anaona, akaona ni mzuri. Haya, akamwita jina lake Musa akisema ni kwa sababu nalimtoa majini. Ni kwa sababu nalimtoa majini. Karamashanda rabakos. Waebrania sura ya 11 mstari wa 23. Naomba nikuonyeshe kitu cha tofauti hapo. Waebrania sura ya 11 mstari wa 23. Manda rabakos. Rikaramashanda rabakos. Mabinti, ona picha kubwa. Ona picha kubwa. Ona picha kubwa ya familia yako. Ona picha kubwa ya uchumi wako. Tena iandike. Angalia Waebrania 11 mstari wa 23. Nataka kila mmoja asome pale ili kuonyesha kwamba aliona. Haya ni matokeo ya kuona. Waebrania 11:23. Ukiona neno imani, maanake mtu aliona. Take hapo. Biblia inasema kwa imani Musa alipozaliwa akafanyaje? Siwasikii. Ilikuwa ni miezi mingapi ya kufichwa? Unajua nini maana ya kuchukua kisafina miezi mitatu? Siku 90 za kuna mtono. Alafu Biblia inakwambia ilikuwa ni kwa imani. Haikuwa ni hisia. Ilikuwa ni kwa imani. Msema kwa sauti, kwa imani. Kwa maana yake inatuonyesha kwamba kilichofanya vile ilikuwa ni imani. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake yule mama kuna kitu alikuwa anakiona kwenye roho yake kwa habari ya mtoto. Kwa imani alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri. Soma maneno yanayofuata kwa sauti. Wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Waebrania imenifurahisha sana wakati naisoma, ikanishangaza, kumbe hawakuiogopa amri ya mfalme. Hawakuiogopa amri ya mfalme. Imesemaje? Hawakuiogopa amri ya mfalme. That was faith. Ilikuwa ni imani. Thank you Jesus. Kwa hiyo kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Ilikuwa ni imani. Kuna picha walikuwa wanaziona wale jamaa. Mungu alimwokoa Musa kutoka kwenye maji na kutoka kwenye ule msiba na kile, na alimtoa kwenye kifo. Na Musa alipokuwa, kile kitu kaanza kujiumba ndani yake. Kama Mungu alivyoniokoa mimi, kuna kitu cha kuokoa watu hawa. Alafu binti wa mfalme anamwita mwanangu Musa. Wewe, mimi naona kama sifanani na wewe, na akili zangu hazifanani za akili zako. Wewe sio mama yangu yani. Akakataa kuitwa binti ya Farao. Imagine watu wanafanya pia, wewe mama yako anakuita wewe. Mimi sijazaliwa na watu hao. Sio yeye. Sio mama yangu huyu. Musa akaanza kushawishika alipokuwa mtu mzima. Mala kapaya. Ndio maana ukisha kuwa mtu mzima utaanza kukataa kuitwa majina fulani. Alafu pia kingine utaanza kukataa kufahamika kwa familia fulani. Utaanza kukataa kuungwa kwenye magrupu ya watu wa darasa la kwanza mliosoma sio Kayumba, sio mlisomea wapi, mmejiunga kwenye magrupu kule, mnajiambia ujinga ujinga. Akakataa. Hebu sema akakataa. Sijawasikia? Alipokuwa mtu mzima akakataa kuangalia movie. Akakataa. Alifanyaje? Alipokuwa mtu mzima akakataa kuangalia Bongo Flava. Akakataa. Alipokuwa mtu mzima alipoambiwa tulale, asubiri nio tulale, akakataa. Alipokuwa mtu mzima akakataa. Sababu ndani yake alianza kuona kesho yake ni kubwa mno. Tena haitoshani na nyumba ya Farao. Akaanza kujiona yeye sio nyumba ya Farao. Weka mkono wako miwili juu. Mungu aanze kufanya kitu ndani yako. Mungu aanze kufanya kianze kutembea ndani yako. Hicho kitu kikufanye uanze kuomba kwa namna fulani.
Kikufanye uanze kukataa makundi makundi fulani, kikufanye kuanza kukataa company fulani. Kama unaamini sema amen. Kikufanye uanze kukataa aina fulani ya uvivu. Mungu aanze kutembeza kitu ndani yako, kikufanye kuanza kuona kwa namna fulani, kikufanye uanze kufunga kwa namna fulani, kikufanye uanze kuomba kwa namna fulani, kikufanye uanze kusoma Biblia kwa namna fulani, kikufanye uanze kuhudhuria ibada kwa namna fulani, kikufanye uanze kukesha usiku kwa namna fulani. Kama unaamini sema yes. Cha kwanza neno la Mungu, cha pili uwepo wa Mungu. Cha kwanza ni neno la Mungu, cha pili ni uwepo wa Mungu. Cha kwanza neno la Mungu, afu cha pili ni uwepo wa Mungu. Neno la Mungu limebeba picha ndani yake ya vile Mungu anataka uwe na pale Mungu anataka ufike. Nimesema neno la Mungu limebeba picha ndani yake ya vile Mungu anavyotaka uwe na pale Mungu anapotaka ufike na aina ya matokeo ambayo Mungu anataka uwe nayo. Kwa hiyo unataka kutengeneza picha ndani yako, anza kulisoma neno la Mungu kwa namna fulani. Ndio maana mwenzako aliomba akasema, fungua macho yangu niyaone maajabu yaliyo katika neno lako. Kwa lazima uanze kulichukua neno la Mungu kwa picha fulani. Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Neno la Bwana lilimjia Ezekiel kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo, katika mto wa Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Kwa lazima neno la Bwana likujie ndo mkono wa Bwana uje. Kwa lazima neno la Bwana likujie ndo mkono wa Bwana uje. Neno la Bwana likikujia latengeneza picha ndani yako, la kuonyesha namna unavyopaswa kuwa, linaonyesha ukuu wako, linaonyesha viwango vyako, litakuonyesha unapaswa kufika wapi na Mungu. Ukilikosa neno la Mungu aisee, umekosa kesho yako ya baraka. Lakini mbili, uwepo wa Mungu, tunasema divine encounter. Uwepo wa Mungu ni chanzo cha picha. Isaya sura ya 6 mstari wa 8 hadi mstari wa 9. Isaya sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 9. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Huyu ni kijana mdogo anaitwa Isaya. Kijana mdogo anaitwa Isaya. Huyu kijana mdogo siku moja Bwana alijiweka kwenye nafasi akiwa amekaa kwenye uwepo wa Mungu. Yamkini alikuwa anaomba, yamkini alikuwa amefunga. Akiwa amekaa Bwana kwenye yale mazingira ya uwepo wa Mungu, ghafla macho yake yakafunguliwa, akaona kikao kinafanyika mbinguni kutafuta mtu. Hapa Bwana, nitume. Kwa maana yake asingeona kinachoendelea, mbingu zingekosa mtu na yeye yamkini asingetumwa. Lakini uwepo wa Mungu unachotaka ujue, hii kuja kukesha hapa usiku, umekaa peke yako unanena kwa lugha, umelala madhabahuni, kuna vitu Mungu atavifanya uvione, atakufanya uvione tu. Usicheze na mtu bwana, yaani hamwezi kufanana naye. Mtu amekuja kulala hapa usiku wote, amelala hapa ananena kwa lugha, amekaa hapa ananena kwa lugha usiku, au ana masaa mawili amelala pale ananena kwa lugha. Usilete mchezo, usilete mchezo tafadhali. Nataka ujue hivyo, nataka uone hivyo, usilete mchezo. Kuna vitu Mungu atavifanya yule mtu aanze kuviona, kwa sababu uwepo wa Mungu pia una tabia ya kufungua macho ya mtu na kumsaidia mtu aone kwa namna fulani. Haya, andika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 hadi mstari wa 13. Ufunuo Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 10 hadi mstari wa 13. Angalia hapo. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo. Alikuwa katika roho siku ya Bwana, alafu akasikia sauti ikimwambia haya uyaonayo. Kwa kutaka kuona, maana yake nzuri ni kwamba unapaswa kuwa ni mtu wa uwepo wa Mungu. You must be the man of the presence, the man, the woman of the presence, the man of the presence. Lazima uwe ni mtu wa uwepo wa Mungu, ni kijana anayetembea na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unamfanya mtu aanze kuona kwa namna fulani. Naeleweka sawa sawa kanisa? Ikasema hayo uyaonayo yaandike katika chuo. Kwa hiyo maana yake alisikia sauti akiwa katika roho, tena siku ya Bwana.